Breez Online TV, the world comes to you.
ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi. Ndugu viongozi wa meza kuu, kiongozi wa chama, mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti bara na Zanzibar, awali ya yote naomba kuchukua fursa hii adhimu kuwashukuru wajumbe wa halmashauri kuu ya chama chetu kwa kunichagua kwa kishindo kuwa katibu mkuu wa chama chetu. Ushindi huu mkubwa na wa kihistoria wa kupata kura zote na kunifanya mshindi kwa 100% unaonesha imani kubwa ya wajumbe wa halmashauri kuu ambao wengi wao ni viongozi wetu kutoka mikoani kwangu. Na daima imani huzaa imani. Kwa hiyo ninawaahidi kwamba nitailipa imani hii kwa imani. Ninamuomba Mwenyezi Mungu, na mimi nitajitahidi kadiri ya uwezo nisiiangushe imani hii kubwa mlionionyesha. Kama nilivyosema wakati ninaomba ridhaa ya kuchaguliwa kuwa katibu mkuu, uchaguzi huu haumaanishi tu kwamba mnatafuta mtendaji mkuu wa chama chetu. Kumchagua kijana mwenye umri wa miaka 35, na nilikuwa nafanya utafiti katika vyama vyenye uwakilishi bungeni tangu tuanzishe mageuzi, hapajawahi kutokea jambo kama hili. Kwa hiyo jambo hili linatuma ujumbe mkubwa kwa vijana wa Kitanzania kwamba chama cha ACT Wazalendo kinawathamini vijana, kinawajali vijana na kipo tayari kuwapa fursa ya kuonyesha vipaji vyao. Nami natumia wasaa huu kutuma ujumbe kwa vijana wote Tanzania. Vijana mnaojituma mashambani, vijana wa viwandani, machinga mitaani, wanafunzi vyuoni, wanaharakati nchini, wote nchini, njoeni uzalendoni. Hiki ndio chama pekee kilichoonyesha kwa vitendo nia ya dhati ya kuwapa vijana nafasi. Kwa hiyo vijana wenye utaalamu maalum, vijana wenye vipaji vya uongozi, vijana wenye vipaji vya sanaa, wakitazame chama cha ACT Wazalendo kama chama chao. ACT Wazalendo ni chama cha vijana. Nichukue fursa hii pia kueleza ukatibu mkuu wangu utakuwaje kwa muhtasari, sentensi moja. Ukatibu mkuu una maana pana, lakini kipaumbele changu kitakuwa ni kukuza na kuimarisha mtandao wa chama chetu. Ukipita kona zote za nchi, mimi nimesafiri wilaya zote za Pemba wakati wa operation Shusha Tanga, Pandisha Tanga, na nimepita wilaya nyingi za Unguja, na nimesafiri kila kanda ya Tanzania bara. Kila unakokwenda Watanzania wanakuonyesha sura ya kukithamini na kukipenda chama chetu. Watanzania wanaitazama ACT Wazalendo kama Chama mbadala wa uhakika. Lakini kupendwa ni jambo moja, kuwafikia wananchi na wanachama ili wakiunge mkono chama chetu ni jambo jingine. Ukatibu mkuu wangu utakuwa ni wa kuwafikia wananchi, kuimarisha matawi yetu, kuimarisha kata zetu, kuimarisha majimbo yetu, kuimarisha mikoa yetu. Ukatibu wangu utakuwa ni ukatibu wa field. La mwisho, 100% inamaanisha kupendwa. Inamaanisha watu wengi waliokosa usingizi kuileta ndoto hii katika uhalisia. Inamaanisha watu wengi waliotoa hekima na nasaha ili zoezi hili liende vizuri. Inamaanisha mikakati na ramani zilizochorwa vizuri. Lakini niwaambie rafiki zangu, mjiandae kisaikolojia. Mimi ninafahamu tofauti ya katibu mwenezi na katibu mkuu. Kazi ya katibu mwenezi ni kukonga nyoyo, ndio maana mmenichagua kwa 100%. Lakini kazi ya katibu mkuu ni tofauti. Sio wajibu wa katibu mkuu kukonga nyoyo. Kazi ya katibu mkuu ni kutekeleza maamuzi ya vikao vya chama, yawe mwiba, yawe yenye kukonga nyoyo. Kazi ya katibu mkuu ni ya kuandaa na kutekeleza programu za chama. Nafahamu katika kutekeleza haya yanaweza kumaanisha kwamba approval rate yangu itadondoka. Niko tayari kupoteza umaarufu wangu, niko tayari kupoteza marafiki zangu, wale ambao watakuwa hawajajua tofauti ya katibu mwenezi na katibu mkuu. Wanaotaka kunisaidia wanisaidie niwe katibu mkuu bora, sio katibu mwenezi bora. Kwa hiyo marafiki zangu, naona wengi mjiandae, tusifanye business as usual. Asanteni sana na nipo tayari kwa kazi.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.